I say ni aje mzee?
Safi, mambo vipi?
I say fresh kabisa.
Kama
Hongereni pia poleni pia kwa mchezo.
Ah, asante. Hii sio pole, hii ni sema hongera kwa sababu kwanza inaleta hamasa kwa sababu sisi ni Tigo, timu ya mauzo.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kuwakilisha hapa kwenye site ya Msia kwa kwamba tuna wataarifu wa Msia kwamba tumeshafungua tayari 3G ishawashwa katika hii site ya Msia. Kwa hiyo tumecheza na timu na vijana watu hapa Msia wameshatuelimisha, tumeshawaelimisha mambo ya namna gani 3G na tayari ametuahidi kwamba ananunua mambo ya smartphone. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana.
Ah, okay, kwa lengo lenu nyie ilikuwa kucheza mpira pamoja na kuzindua 3G.
Ya, yani lengo letu sisi kwanza, sisi timu ya mauzo tunapenda sana kufurahisha watu kwa pamoja kiujumla, sisi pamoja na wateja wetu, Kwa hiyo kikubwa kwamba 3G tayari ishafunguliwa
Ndio.
zaidi ya wiki mbili zilizopita nyuma, lakini leo ndio tulikuja kuzindua rasmi na kwamba sasa tumekuja kutangaza kwamba wanamsia mjue kwamba pana 3G. Kwa sasa hivi kama mko mnatumia feature phone inabidi sasa hivi mnunue smartphone na mcheze. Kwa hiyo yani na tuseme sio not mcheze, kwamba tuseme mnunue smartphone na mwanze kudownload mambo ya YouTube manini nini huko, mnakuwa mna enjoy speed ya kasi sana H plus ya Tigo. Na vile vile pia tumeomba mechi kwa sababu sisi wenyewe vile vile Tigo ni vijana, Tigo ya vijana. Kwa hiyo tumeomba.
Bwana my brother, habari?
Safi mzee, niambie.
Eh bwana, poleni sana kwa mchezo.
Ah, tunashukuru.
Naona umechafuka chafuka nini?
Ah, kiaina, si unajua game.
Juhudi za mchezo ilikuwaje?
Tunaona tope zenyewe jinsi zilivyo.
Na mlitegemea nini kwanza?
Of course sisi lengo letu ni kuburudika.
Ndio.
Tunacheza mpira kwa ajili ya kuburudika na kujenga urafiki pamoja na wenyeji wetu hapa.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi Tigo, lengo letu kuitangaza Tigo popote pale na kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tulipokuja hapa lengo letu la kwanza ilikuwa kwanza tufanye kazi, ndio maana tumekuja mapema. Alafu pili tuenjoy kwa burudani. Hatuna muda wa kufanya mazoezi kwa sababu muda mwingi tunakuwa mzigoni tunapiga kazi. Kwa hiyo siku ya Jumapili tunaitumia kufanya kazi na mpira, sawa.
I say ndio. Unaambiaje mashabiki ambao walikuwa wanawaangalia na pia wanaokucheki kupitia channel hii?
Kwa hiyo of course wameenjoy show kama sikosei. Bila shaka watakuwa wamesha enjoy show kwa sababu naamini kabisa mpira tulioonyesha leo hapa bila kujali matokeo watakuwa wameenjoy.
Ndio.
Tumeonyesha burudani mzuri, watu wamefurahia, japo kulikuwa na buti za hapa na pale kama unavyoona hivi nini, imechafukwa na nyongo nini kama kawaida, si unajua?
Hongereni sana pia kwa kuweka 3G katika maeneo haya, maana ni jambo la heri sana kuweka 3G katika maeneo haya kuhakikisha kwamba wananchi pia hata wa vijijini wao wanapata matumizi mazuri ya internet.
Ya.
Hongereni sana.
Hilo ndio lengo letu kama kampuni Tigo, kwa sababu tunataka kila siku tukuze, tuongeze wigo wa mtandao wetu hasa kwa matumizi ya internet.
Okay.
Unajua sasa hivi tupo katika ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo tuna base sana kwenye matumizi ya internet ambapo sasa hivi tupo kwenye 3G kwa baadhi ya maeneo na mjini tupo kwenye 4G. Hivyo sasa tumeona bora tuje tuwaonyeshe, tuwaambie wanamsia kwamba hapa pana 3G. Na tunaonyeshaje? Kwanza tucheze nao mpira afu then tuwaambie kwamba hapa kijijini kwenu mmebahatika kupata 3G tofauti na vijiji vingine vingi ambavyo vimewazunguka nyinyi. Ina maana nikitoka hapa nikienda Ileje sikuti 3G, lakini nikija hapa na enjoy 3G. Hiyo ni bahati ya kipekee.
I say hongera sana.
Asante sana.